Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, lakini pia wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi ya Endayo Haraka. Lakini katika nafasi za wakuu wa mikoa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, lakini pia wakuu wa mikoa wengine wamehamishwa. Katika uteuzi ni majina matatu, wakuu wa mikoa wapya watatu, na watu walikuwa wanasubiria kuona kama Sabaya atakuwepo. Kama nakumbuka, Kigogo 2014 aliandika ya kwamba haamini kabisa Sabaya ni watu ambao wameteuliwa na kupata nafasi ya mkuu wa mkoa. Baada ya majina haya kutoka, Kigogo 2014 ameandika mambo mengine mazito na kuandika ya kwamba kifuatacho sasa ni upande wa mawaziri. Kama unakumbuka, Mheshimiwa Rais ameteua wakuu wa mikoa watatu, lakini katika hawa watatu jina la Sabaya halipo. Wa kwanza alikuwa ni Mheshimiwa Luteni Koloneli Patrick Kinani Sawala aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba, ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Lakini pia namba mbili ni Bwana Paul Matiko Chacha aliyekuwa ni mkuu wa wilaya ya Misungwi na ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Na watatu ni Bwana Daniel Godfrey Chongolo ambaye tunafahamu hapo awali alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM, ambaye aliomba kuondoka katika nafasi hiyo na akateuliwa mtu mwingine. Yeye Chongolo ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Hivyo ukiangalia katika watu hawa hakuna jina la Sabaya hapo. Kigogo 2014 ameandika nini tena baada ya Sabaya kukosekana hapo? Kigogo 2014 ameanza kwa kuposti taarifa yake ambayo aliiposti tarehe 28 ya mwezi wa pili, ambapo aliandika: kwa hiyo Ole Sabaya ndiye anafaa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mungu wangu uliye hai, nifundishe kunyamaza, nisije kukufuru na kukukosea wewe uketie mahali. Anasema nisije kukosea wewe uketie mahali pa juu sana, lakini nakushukuru kwa uwezo wako na nguvu zako kwa kuniweka hai na kunitazamisha haya. Alimaanisha ya kwamba Sabaya atateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wengi wakajiuliza, kwa hiyo Chalamila anahamishwa au anatumbuliwa? Sasa baada ya Sabaya kukosekana, Kigogo ameandika tena kwamba tunapongeza wote walioteuliwa leo, lakini kubwa ni kupongeza mamlaka husika kwa kuzingatia hili na kuto kumteua Sabaya kuwa RC wa Dar es Salaam. Tunawashukuru sana vyanzo vyetu kwa kutupa taarifa hii na kutai flagi mapema sana. Bila hivyo leo mtu huyo angekuwa ni RC kwenye huu mkeka wa leo. Mungu awabariki sana na aendelee kuwatunza na kuwalinda. Mtupe habari za hivyo kwa manufaa ya Watanzania. Bado mawaziri sasa. Kigogo kamaliza kuandika hivyo akifurahia Sabaya kuto kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, lakini kwa upande wake alidai ya kwamba Sabaya atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo anaamini kwa yeye kutoa mkeka huo mapema kuwa Sabaya ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakaamua kumbadilisha, yani wakamtema, wamembwaga. Hivyo kwake ni furaha, lakini Kigogo anasema bado mkeka mzito wa mawaziri. Nini ambacho anamaanisha Kigogo kubwa zaidi ni kwamba endelea kukaa karibu nasi na kila taarifa tutakujuza hapa. Hii ni Uhuru Media Online.